Masala ya kukubaliwa amal si masala mepesi. Ilikuwa sahaba ridwanullahi ta'ala alaihim anatamani apewe ajuzwe, amekubaliwa sijida yake moja, aombe umauti aondoke, kwa sababu tayari imekubaliwa. Sijida moja si masala ya mchezo. Idha kabila Allahu laka taa au ilayka taa, Mwenyezi Mungu anakubalia taa umeifanya, akakubalia. Yassara laka ukhra lam takun fi husban. Unapofanya taa Mwenyezi Mungu akakubalia, basi Allah anafungua njia ambazo ulikuwa huzitaraji. Wa abadaka Allahu min maasi, na hata Mwenyezi Mungu anakuepusha na maasi. Wa in iktarabat minha, hata kama yako mbele yako yanakusogelea, Mwenyezi Mungu anakuepusha. Kwa sababu gani? Ile nafsi yako umefanya kwa ajili ya Allah na Allah amekubali. Yakulu azza wa jalla, fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lilyusra. Ama yule aliyetoa mali yake kwa ajili ya Allah na akawa mcha Mungu, akamcha Allah katika utoaji wake ule, kisha akasadiki malipo atayakuta ya ujira wa kile alichokifanya, tutamfungulia njia nyepesi kuelekea katika kheri nyingi. Miongoni mwa alama za mtu kukubaliwa matendo mema, adamu rujuu ila dhambi, ni mwanadamu kutokurejea kwenye madhambi. Kutokurejea kwenye madhambi ulikokuwa, kule ulikokuwa. Kila mtu anaijua mwenendo wake na sera zake, anajua amepita wapi. Fa idha kariha al-abdu dhunuba, mja anapofika mahala akayachukia madhambi hata kuyasikia, wa kariha an yauda ilaiha, na akachukia kurudi katika maasia, falyalam, na afahamu annahu maqbulun, yeye amekubaliwa.